Kuwa na chombo cha moto. Sasa kama hatujikingi, kama hatujilindi, tunategemea nini? Tunaweka maisha yetu rehani, tunaweka maisha ya wale wanaotutegemea rehani, kwa sababu kama mtu una bima inakulinda wewe, hata kama umetokea bahati mbaya umefariki, wale wanaobakia wanapata fidia kupitia bima. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa sababu najua mtu mwingine akawa tu hanipendi tu akachoma moto duka langu, ninajua kabisa bima itanilipa. Ukiwa na bima una uhakika, japokuwa hatuwezi kuacha kumwomba Mungu, lakini bima ni utaratibu ambao umeanzishwa miaka na miaka, lakini ni kwa sababu ya watu kukosa elimu ya bima ndio maana unakuta watu wanaunguliwa maduka, wanalia kweli, kwa sababu mtu amepoteza kila kitu. Kumbe angekuwa anatakiwa ajiwekee bima, angekuwa hata ameunguliwa duka anasikia uchungu kama mwanadamu, lakini hawezi kuona kama ndio mwisho wa dunia, kwa sababu bima inalipa kila kitu. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe msiishie tu kwa maafisa usafirishaji, muambie na ndugu zenu, kila mtu awaambie jamii, muelimishe jamii. Na mimi kama mkiandaa kampeni, mnaelimisha jamii, mnatafuta wateja wenu, naomba mnialike. Mimi niko tayari kuwaunga mkono, niko tayari kuwasemea, kwa sababu hapa nyinyi leo mmepata dili. Semeni dili. Kwa sababu mnaenda kupata asilimia 12.5 katika kila mteja mtakayemleta. Sio hela ndogo. Inaenda kutunisha mfuko wa kwenu, itaenda kupunguza uchungu wa nyinyi kukimbizana na viongozi, maana ili mfuko utune lazima wakamate kwenye makosa. Uongo kweli? Sasa nidhamu, sijui maafisa nidhamu wataenda kupumzika sasa, wataenda kutafuta wateja ili wawakatie bima ili makosa yapungue, tuishi kwa amani. Hapo vipi? Bima oye! Kwa hiyo shirika letu la bima la serikali, serikali ni serikali tu. Serikali lazima inakuwa ina uaminifu zaidi. Hatusemi kwamba wengine hawana uaminifu, lakini sisi tunacho cha kupoteza. Kwa hiyo serikali iko hapa, serikali imewashirikisha fursa. Nyinyi bado ni vijana, ninaamini hii fursa mtaitendea haki. Ninaamini hamtaichukulia kizembezembe. Na kama mmesikia Iringa wameanza, anayecheka mwanzo na anayecheka mwisho, nani kacheka? Wa mwisho. Kwa hiyo sisi tumecheka mwisho, lazima tuwaonyeshe Iringa sisi ndio Njombe. Hapo vipi?
Ubamawanjo wanaenda kutoa huduma sio tu kwenye vyombo vya bajaji peke yake, bali watakuwa na wigo mpana wa kutoa huduma za bima kwa bodaboda, daladala, magari ya mizigo, hizi fuso, magari ya watu binafsi. Yaani kadri wao wanavyoweza kupambana kuyafikia makundi mbalimbali na wadau mbalimbali katika sekta ya usafirishaji, ndivyo ambavyo mwisho wa siku wanaenda kujiongezea mapato kwa misingi ya kamisheni. Wakala anayetoa huduma za bima kwa sasa hapa Njombe, yeye anapata asilimia 12.5 ya kile kiasi cha makato anachokiuza. Lakini wenzetu hawa, yule wakala katika utaratibu wa kimamlaka za bima amepitia prosesi za usajili pamoja na kuwa na mtaalamu aliyesomea taaluma ya bima ambaye ndiyo mwisho wa siku kutumia cheti chake kile anaenda kukamilisha swala zima la usajili. Kwa hiyo kuna hatua zake kupitia Mamlaka ya Bima Tanzania. Lakini kwa upande wa wenzetu hawa hawajafikia level ile ya kuwa mawakala waliosajiliwa na mamlaka, na ndio maana wanaenda kuwa ni kituo cha mauzo cha mtoa huduma. Na kwa misingi hiyo sisi kama kampuni ya bima tunaenda kuwapa nusu ya kamisheni ambayo wakala husika aliyesajiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu anatoa hizo huduma. Kwa hiyo the more hao ndugu zetu watakavyokuwa wanatumia fursa namna hii kuhakikisha vyombo vyao vyote vinatii sheria kwa kukata bima, lakini vile vile watakavyoweza kuyaengage makundi mengine mbalimbali ili kuhakikisha na yenyewe wanayauzia huduma ya bima, ndivyo ambavyo wanaenda kukuza mfuko wao Na kuwa chanzo kingine cha mapato kwa chama chako.